Nikiangalia kwenye vyama vya siasa, zamani ilikuwa hamna mikutano, sasa hivi kuna mikutano free, yani watu wafanye tu vyama vya upinzani. Kwa hiyo ni our president kwa yale aliyofanya, tunaenda kusema tuweke tu wanawake, tunatenga. Alafu na kingine pia, hata katika hizo mikoa nilizopita sijapata timu za wanawake. Pia timu za wanawake ni changamoto kupata, kwa sababu kuna time nilikuwa najitahidi sana kupambana kupata timu ya wanawake na ishiriki kwenye ligi ya pamoja na Mama Cup. Unakuta huyu anakaa huku, mwingine kaolewa kule, tunaenda mwingine sijui yuko pregnant. Yani there are so many things ambao kupata ni changamoto pia. But mimi nilikuwa na feel nipate timu za wanawake.
Pengine katika mikoa ambayo umepita kwa kiasi kikubwa ni timu za wanaume, si ndio?
Yes. Yes.
Timu za wanawake hukubahatika kupata hata moja.
Ni changamoto. Sikubahatika. Lakini hapa Dodoma nimepata kuna Fountain Gates sijui.
Yes, yeah.
Yes, nimepata hizo timu na kuna mwanakamati mmoja ashaenda kuwaona hizo timu kama 4 zime nini kushiriki.
Sawa.
Nimethibitisha.
Yes.
Hapo hapo umesema huko kwingine kote umepata shida kupata. Umegundua nini kuhusu soka la wanawake? Ni kwamba bado ni wazazi au watoto wenyewe wa kike ndio hawataki?
It's not about wazazi, it's about, unajua kwanza tulikuwa hatuna utamaduni huo kuwa na timu ya wanawake in those days. Kwa hiyo sasa hivi ndio kwanza vile mara tunapiga piga hatua. At the end of the day tutaenda, lakini pia vile vile ile kuna ile mtu kujisimamia kipaji chako wewe kama wewe, kujiamini katika wewe.
Yeah.
Wanawake bado pia wanaamini katika ndoa, wanaamini katika kuishi na mwanamume, na kisha kuwa pale na mwanamume basi anamsikiza mwanamume, ana vile anataka mwanamume ndio vile adu, which is wrong.
Yeah.
Unatakiwa mwanamke usimame. I am woman, niko hapa, you are my man, you are my husband, lakini I've got this and this and this.
Yeah.
Tunaenda pale kwenye 50-50 na mwanamke kujiamini.
Yeah.
Yes, kwenye kujiamini nafikiri pia bado, na pia vile vile ligi nayo, mpira wa miguu kwa wanawake kulipa pia nako bado kidogo, tusio wanafiki.
Ndio imeanza. Ndio imeanza yani.
Yes, ndo tunaanza tunachechemea. Yes.
Pamoja na Mama Cup unategemea au mmepanga kuwa na timu ngapi na itachezwa kwa mfumo gani?
Okay, wanasema inachezwa kwa mfumo wa ngumi jiwe. Ni vile timu zikawa timu mob tu, umeelewa? Lakini tutaenda katika mfumo kwanza, round ya kwanza kwa ngumi jiwe, yani ile wanaita wenye mfumo wa ngumi jiwe, bu ba toka bu ba toka.
Ah, mtoano.
Yeah, and then mtoano.
Sawa sawa.
Hiyo ni lugha ya michezo nimekutana nayo kwa mtaani.
Kweli, kweli, kweli.
Sana sana nimekutana nayo hapa Dodoma, naambiwa ngumi jiwe hiyo.
Yeah.
Unacheza mechi moja ukifungwa umetoka.
Unatoka.
Kwa target hapo ni timu ngapi?
And then tunapata, mimi kwa kweli target yangu nipate timu 50.
Aha, kumbe nyingi
Yes, huko nilikotoka tulikuwa na timu 45 Kigamboni, and then nilipoenda Mbeya, Chunya, Makongorosi nilipata timu kama 30 na lakini kwa hapa kwa sababu it's a capital city, makao makuu ya nchi.
ya nchi.
Yeah.
Yes, everything is here. Na tunaenda kumpongeza mama miaka miwili, mama mwanamke kuongoza nchi.
Yeah.
Nitamani nipate timu mob. Yes, ile hata pale unajua kipindi cha half time huwa na nadi, yani nawaeleza wananchi nini mama amefanya kwenye sekta mbalimbali, kwenye kilimo, kwenye labda elimu, kwenye nini. Kwa hiyo ningependa yani tuwe na timu mob zaidi.
Ufunguzi ni lini na utafanyika au ni viwanja gani ambavyo mmechagua ifanyike michuano?
Okay. Okay, uzinduzi ni tarehe 3 mwezi wa 3. Na pia vile vile tunatarajia kuzindua pale viwanja vya Mtekelezo.
Aha.
Yes, pale ndio tunazindulia ligi yetu. Lakini kiwanja kingine nakitazama vizuri zaidi, nilienda kukikagua kama mara mbili bado. I'm thinking about that ground, Chang'ombe.
Jamaa.
Pale shule ya msingi?
Shule ya msingi
Gwasa kule, yeah.
Aha.
Chang'ombe. Kidogo imekaa, lakini kama nikipata ushirikiano wa kuweka sawa tunaweza pia tukaninilia pale.
Ile kupata mob ya watu, mob, unasema mob utaipata.
Yeah, ni vile watu mob.
Yeah, watu mob sana pale.
Na nimeambiwa kule kuna watu mob, hujawalika wamealikika madai.
Mob sana. Yani mapema yani.
Wanakuja.
Mapema hapo.
Watoto wananchi wa Mavunde.
Yeah.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.